Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Sheikh Abdi Masudi Jongo, Sheikh Hassan Saidi Chizenga, Mheshimiwa mgeni wetu Musa Azan Zungu, mbunge, waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ali Musa Salim, Mheshimiwa mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid Haji, Mheshimiwa naibu katibu mkuu dini Sheikh Mohamed Hamis Saidi, waheshimiwa masheikh, viongozi wote, wanahabari, assalamu alaikum. Salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwenye swala ya Idi katika msikiti huu wa Manyema leo hii tarehe 24 mwezi wa 5 2020. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote, aliyetuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa fadhila zake, ibada ambayo imefaradhishwa kwetu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yetu, lengo kubwa likiwa ni kupata uchamungu. Rehema na amani ziwe juu ya mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema, fungeni mpate usiku, na rehema pia ziwafikie jamaa zake na sahaba zake. Ndugu Waislamu, awali ya yote tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutufanikishia sisi pamoja na ndugu zetu katika imani kuwa miongoni mwa waja aliotuteua kwa mapenzi yake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ukamilifu wake. Hakika hii ni neema kubwa kwetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie funga zetu, atupandishe daraja la uchamungu kama lengo la saumu lilivyokusudiwa. Ndugu zangu Waislamu, tunapokamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapaswa kuendelea kutekeleza kwa vitendo mafunzo adhimu tuliyoyapata ndani ya darasa la Ramadhani katika miezi 11 inayofuata mbele yetu. Naamini tulikuwa watu wema, tunaofanya ibada kwa wakati, wakarimu, wenye huruma, wanyenyekevu na wingi wa kusamehe pale tulipokosewa. Haya yote yanatupasa tuishi nayo katika maisha yetu nje ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atuafikishe katika hayo insha Allah. Tunaposherehekea sikukuu yetu hii ya Eid al-Fitri, hatuna budi kuendelea kukariri wito wetu wa mara kwa mara kuwaomba Waislamu na wananchi wote nchini kuendelea kusimamia ulinzi wa tunu yetu ya amani tulionayo nchini mwetu, kwa sababu amani ndiyo msingi wa maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu anatueleza faida ya amani katika kitabu chake Qur'an sura ya 16 aya 112, na nukuu: na Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa mji uliokuwa na amani na utulivu, riziki yake ikiufikia kwa nafasi kutoka kila mahali, lakini ukazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaivika vazi la njaa na hofu kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya. Tunatoa wito kwa Waislamu wa Tanzania wote tuendelee kuitunza neema hii tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hivi karibuni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA limefanya uchaguzi wake katika ngazi za msikiti, wilaya hadi wilaya, ambapo ngazi ya mkoa iliahirishwa kutokana na kuchukua tahadhari ya maambukizi ya korona. Tunawapongeza na kuwashukuru sana Waislamu wote walioshiriki katika uchaguzi huo, na pia tunawapongeza sana viongozi wote waliochaguliwa katika ngazi ya msikiti hadi wilaya.
Mwenyezi Mungu awaongoze katika kutumikia dini. Pia tunawaomba wale wote ambao waliomba uongozi katika ngazi ya mkoa waendelee kuwa na subira, kwani hali itakaporuhusu tutaendelea na ngazi ya mkoa ili kukamilisha safu za uongozi katika ngazi zote. Ndugu Waislamu, tunatambua pia kuwa hivi karibuni nchi yetu itaingia katika uchaguzi mkuu kwa ajili ya kupata viongozi watakaotuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Tunatoa wito kwa Waislamu na Watanzania wote kuitumia haki yao ya kikatiba kushiriki katika uchaguzi, aidha kuchagua au kuchaguliwa. Tuingie katika uchaguzi na tuchague viongozi wenye uadilifu ambao wana dhamira ya dhati ya kutumikia wananchi na sio kuchagua kwa misingi ya ukabila, udini, itikadi za siasa au riba ya rushwa, kwani viongozi kama hao hawatakuwa na msaada wowote katika kuitumikia jamii. Tunaziomba pia mamlaka kusimamia kwa haki mchakato mzima wa uchaguzi ili kupata viongozi bora katika nchi yetu. Ndugu Waislamu, sote tunatambua kwamba hivi karibuni dunia imekumbwa na janga kubwa sana la ugonjwa wa corona COVID-19 ambao umepoteza maisha ya watu wengi sana duniani pamoja na kuathiri mifumo mzima wa maisha katika jamii. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linaipongeza sana serikali, hususan Wizara ya Afya kwa namna ilivyokabiliana na kudhibiti janga hili la corona hapa Tanzania. Tahadhari na hatua nyingi zilizochukuliwa na serikali kwa kiasi kikubwa zimepunguza kasi ya maambukizi ya ugonjwa huu. Tunawashukuru sana Waislamu wote Tanzania kwa namna walivyokuwa wamepokea na kutii maelekezo yaliyotolewa na viongozi wa ngazi za juu katika kuzuia maambukizi ya corona. Kipekee kabisa, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli kwa kuwatia moyo wa Tanzania na kuwaondoa hofu wananchi kila apatapo fursa ya kuongea na wananchi. Hakika hili limetuletea matumaini makubwa sana kwa wananchi, kwani hofu ya ugonjwa huu ilikuwa kubwa kuliko ugonjwa wenyewe. Kubwa zaidi katika shukrani zetu ni kuruhusu shughuli zote za ibada kuendelea kama kawaida kwa kuacha wazi nyumba za ibada za kuabudia. Hakika katika wakati wote mgumu wa mwanadamu kimbilio lake ni kwa Muumba wake, na hilo limetimia kupitia nyumba zetu za ibada. Si hivyo tu, bali tunashukuru sana hatua ya Mheshimiwa Rais ya kutochukua maamuzi pia ya kuwafungia watu majumbani, lockdown, kutokana na ugonjwa huu, kwani tunafahamu fika kwamba watu wengi wa Tanzania wanategemea kupata kipato chao cha kila siku pale wanapotoka katika mihangaiko mbalimbali ya kutafuta riziki, na pia tunaamini kuwafungia watu majumbani kwao kungesababisha athari kubwa za kimwili na kisaikolojia ambazo zingepelekea kupunguza kinga za mwili, body immunity, pamoja na kuathiri uduni uchumi mzima wa ngazi ya familia na hata taifa kwa ujumla. Tumepokea pia kwa furaha taarifa ya kufungua vyuo pamoja na shule za sekondari kidato cha sita. Hii ni faraja kubwa sana kwa vijana wetu ambao wengi wao walibakisha muda mfupi kuingia katika mitihani yao ya mwisho. Tunaamini mamlaka zinazohusika na vyuo na mashule zitasimamia kwa umakini utaratibu na tahadhari zote za kuepuka maambukizi katika maeneo ya kusomea na kuishi vijana wetu wawapo shuleni na vyuoni. Viongozi wa dini tumechukua nafasi kubwa sana katika kukabiliana na janga hili la korona kwa kufanya maombi mbalimbali ya siri na ya wazi, na hatimaye matokeo yake maambukizi yanaonekana kupungua. Tunaendelea kumshukuru Mola wetu kwa matokeo haya. Tunawataka Waislamu na Watanzania wote kuendelea na maombi haya kwa muda wote, kwani bado janga hili la korona lipo. Pamoja na maombi na dua hizo, tunawahimiza Waislamu na wananchi wote kufanya amali njema katika maisha yao zinazompendeza Mola wetu, ili iwe ni sababu ya kutuepusha na janga hili la korona na mengineyo kama haya.
Pamoja na matumaini haya, tunaomba Waislamu na wananchi wote tuendelee kuchukua tahadhari ya kuepuka maambukizi zaidi ya ugonjwa huu ambao bado upo na bado unahatarisha ustawi wa jamii zetu. Tuendelee na maisha yetu ya kawaida, tubadili tabia na mfumo wa maisha unaoweza kurahisisha kuepuka maambukizi, kwani korona ipo, ila tujifunze kuishi nayo bila kutuathiri. Wito kwa viongozi wote wa dini, tuendelee kutoa ujumbe wa matumaini kwa waumini wetu, kwani wanatusikiliza sana na tuwatoe hofu. Tumetoka kutimiza ibada ya Ramadhani ambayo ni nguzo ya nne katika Uislamu. Mbele yetu ipo nguzo ya tano ambayo ni hija, ambayo matarajio yake ni kutekeleza mwishoni mwa mwezi Julai. Kutokana na changamoto ya janga la korona ambalo limeikumba dunia ikiwemo Saudi Arabia, bado tunasubiri kupata maelekezo kutoka katika mamlaka zinazoratibu na kusimamia hija nchini humo juu ya mustakabali wa ibada hii kwa mwaka huu. Tunaomba Waislamu tuendelee kuwa na subira, kusubiri taarifa yoyote itakayotolewa pindi itakapopatikana. Kabla ya kumaliza salamu hizi, napenda kutoa wito kwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ngazi zote kuendelea kuwatumikia Waislamu na dini yao na kutafsiri kwa vitendo falsafa ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Kipaumbele chetu sasa ni kujenga uchumi wa baraza kuanzia ngazi ya msikiti hadi ngazi ya taifa, kwani tutakapokuwa na uchumi imara tutajenga uwezo wa kufanya maendeleo makubwa. Wote kwa ujumla kusherehekea sherehe hizi za sikukuu ya Eid al-Fitri kwa salama na amani, bila kusahau tahadhari ya korona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuwezeshe kuifuata, na atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuwezeshe kuepuka. Kulu am wa antum bi khair. Eid Mubarak.